Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiendelea na nasaha zetu za masiku 10 ya mfungo tatu, kwa taufiki ya Mola subhanahu wa taala, baada ya kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Mwenyezi Mungu na kuzihusia nafsi zenu, tutazungumzia sunna mbili zinazohusiana na uchinjaji au zinahusiana na wanyama. Sunna ya kwanza ni mtu atakapokuwa amemuona mnyama katika masiku haya 10 ama siku haya 9, yule mnyama kwenda kutindwa, ni sunna atapiga takbir kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wayadhkuruna sma Allahi fi ayami ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Ni sunna unapomuona ule mnyama ambao kwamba ni wa kutindwa, ni ajili ya udhiya, upige takbiri. Kuna ikhtilafu ya takbiri, utapiga vipi? Wengine akasema utasema Allahu akbar basi mara moja tu, wengine wakasema utapiga mara tatu, wengine utapiga kama ile takbiri ya Idi. Alhasil, unapomuona mnyama iwe ni sunna kupiga takbiri, ima ni moja ama ni tatu kwa kila mnyama. Wanazuoni wengine wakasema hata unaposikia pia sauti iwe utakuwa ni mwenye kupiga takbir, kuonesha umuhimu wa watu kuleta dhikri katika masiku kama haya, sababu takbiri ni miongoni mwa dhikri, na dhikri ni kitu ambacho kwamba kinampandisha Muislamu daraja, kitu ambacho kwamba kinamweka mtu karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Wale wenye wanaume wenye kumtaja sana Mwenyezi Mungu na wanawake wenye kumtaja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewaandalia thawabu na malipo makubwa. Kwa hiyo dhikri ni kitu ambacho kwamba tunatakiwa tukizidishe, na dhikri haikuchukulii muda. Ufanya kazi zako huko waleta dhikri, waenda na safari zako huko waleta dhikri. Muhimu ulimi wako uwe majimaji katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili linalohusiana na wanyama ni kwa kila yule ambaye kwamba ametia nia ya kutinda katika Idul Adha, ni sunna kwake kutokata nyele wala kutokata kucha. Ni sunna kwa mtu ambaye kwamba ametia nia ya kuchinja siku ya Idul Adha, basi asikate nyele zake ama siku 10 yote, wala asikate kucha. Na kwa mwanamke yeye anaruhusiwa kufumua nyele, kuziosha, lakini haruhusiwi kutana. Lau akatana zile nyele zitakatika, basi itakuwa amehalifu sunna. Sunna ni asikate nyele, haina shida ile katika kuosha au katika kufumua, sababu kuna wakati itahitajika mwanamke pengine afungue nyele, anataka kwenda kuoga janaba na msuko aliosuka unasababisha maji asiingie, anaruhusiwa kufumua, lakini kutana hatoruhusiwa, sababu la itakatika tayari itakuwa amekosa sunna. Si kwamba ukitana ama ukikata nyele ama ukikata kucha kwamba hufai kutinda, umekosa fadhila na zile taratibu ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka. Kwa hiyo leo tutosheke na hizi sunna mbili. Sunna ya kwanza ni kupiga takbiri kila tunapowaona wanyama wa udhiya. Vile vile wengine wanasema mnyama yoyote, unapomwona tu mnyama, wale wanyama wenye kuchinjwa ambao kwamba ni ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, huwa utapiga takbiri. Wengine wakasema ni wale ambao kwamba kwa ajili ya udhiya, yani amewekwa kwa ajili ya udhiya. Na sunna ya pili ni mtu ambao kwamba anataka kufanya udhiya, anataka kuchinja, mtu ambao kwamba anataka kulahi, asiwe ni mwenye kukata nywele zake wala kucha zake kwa haya masiku 10, mpaka baada ya kuchinja ndiye atakata nywele, atakata kucha, ili na yeye afanane na wale mahujaji ambao kwamba wamehirimia Maka. Kwa nasaha hizi mbili tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.